Mlo wa CHRISTOCENTRIC. Daktari Abel Damina. Alhamisi, tarehe 15 mwezi Juni mwaka wa 2023.
Jifunze kusamehe. Msamaha ni msingi mkuu katika imani ya Kikristo. Ni ukweli mkuu wa Injili. Msamaha wa dhambi ni mkataba wa Injili. Waebrania 8:12. Kwa maana nitawasamehea maovu yao, wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Wakorintho wa pili 5:19. Yaani, Mungu alikuwa ndani ya Kristo, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ikiwa msamaha wa dhambi utaondolewa kutoka kwa Injili, itakuwa si Injili tena. Mungu alionyesha upendo wake kwa wanadamu kupitia msamaha wa dhambi. Warumi 5:8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mstari wa 9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Mstari wa 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Mathayo 26:28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi humaanisha kuachiliwa au kuondolewa kwa adhabu ya dhambi. Kwa hiyo mwamini anaagizwa kusamehe wengine kama vile Mungu alivyotusamehe.
Waefeso 4:32. Tena hiweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Wakolosai 3:13. Mkichukuliana na kusameheana, mtu hasiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Petro alieleza kwamba mwamini anapokataa kusamehe, anasahau kwamba aliwahi kusamehewa. Petro wa pili 1:9, lakini yeye asiye na hayo ni kipofu, naye amesahau kwamba alisafishwa dhambi zake zote.
Umebarikiwa. Sema, mimi ni mtoto wa Mungu, najua kusamehe, nilisamehewa na Mungu, kwa hivyo na wasamehe wengine pia. Yesu ni Bwana, tumeshinda. Jiunge na Dr. Abel Damina Telegram Channel. Jiunge na kikundi cha ujumbe wa maandishi ya Telegram ya Dr. Abel Damina. Jiunge na ukurasa wetu wa Facebook.